بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala, tuendelea na adhkar zinazofungamana na ibada ya sala. Qala wa min adhkar as-salah la yazalu al-hadith 'an al-adhkar al-muta'alliqati bis-salati mawsulan. Bado mazungumzo yanayofungamana na adhkar za swala yaendelea. ولقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنواع من الأذكار يشرع للمسلم أن يقولها عند الرفع من الركوع. Zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adhkar zinazofungamana na Muislamu anaponyanyuka kutoka katika rukuu, bimaana katika i'tidal. Kuna adhkar ambazo Muislamu amewekewa awe atazileta wakati akiwa katika i'tidal. وهي في الجملة حمد لله وثناء عليه وتمجيد له سبحانه وتعالى. Na ukiangalia hizi adhkar zote za i'tidal kwa kijumla, waweza kusema ndani yake zimekusanya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي لفظ اللهم ربنا ولك الحمد بزيادة الواو. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika hii hadithi kuwa imam anaponyanyuka na kusema sami Allahu liman hamida, na maamuma pia anaponyanyuka kusema sami Allahu liman hamida, katika i'tidal asema faqulu Allahumma rabbana lakal hamd. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika, yule ambaye kauli yake kusema sami Allahu liman hamida itaafikiana na kauli ya malaika, kwa maana malaika pia waitikie, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yaliyopita. Na hapa madhambi yakitajwa kusudiwa as-saghair duna al-kaba'ir, kwa sababu kabair yahitaji tauba, yahitaji tauba. So Mtume sallallahu alayhi wasallam as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Sasa ikiwa swala yenyewe swala tano, moja mpaka nyingine, na Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani, wasamehewa madhambi madogo, basi mimbabi aula katika hii sami Allah man hamida haiwezi kuwa ni madhambi makubwa, maadamu swala yenyewe nzima wasamehewa madhambi madogo. Madhambi makubwa yahitaji tauba mpaka mtu atubie. وفي لفظ اللهم ربنا ولك الحمد بزيادة الواو. Mtu aweza kusema kuwa tofauti nini kusema rabbana, allahumma rabbana lakal hamd, allahumma rabbana walakal hamd? Hii wao ina faida gani hapa ndani? Labda inazidisha kitu. Hapa amenukuu maneno mazuri ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akieleza faida ya hii wao. Waweza kuona ni herufi moja lakini yabadilisha kabisa ile faida ya yale maneno yanayotamkwa pale. Qala Wa huwa fi sahihaini, hii ziada ya wawi katika Bukhari na Muslim. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wala yuhmalu amru hadhihi alwaw fi qawlihi rabbana walakal hamd. Si mtu akaona ni kitu kidogo hii wao katika hii dhikr kusema rabbana walakal hamd, fa innahu qad nudiba al-amru biha fi sahihaini. Mtume sallama hili jambo amelitaja na kulihimiza katika Bukhari na Muslim, ipokea hadithi hii sahih. وهي تجعل الكلام في تقدير جملتين قائمتين بأنفسهما. Hii wao ikiwekwa katikati pale, basi tayari hii sentensi rabbana walakal hamd ishakuwa ni jumla mbili, ni sentensi mbili, kila moja yasimama kivyake. Fa inna qawlahu rabbana, mtu akisema rabbana mutadhamminun fil ma'na, ingia katika maana yake anta ar-rabbu wal maliku al-qayyum alladhi biyadayhi azimmati al-umuri wa ilayhi marji'uha. Ni kama wasema wewe ndiye Mola mlezi, mfalme unaisimamia mambo yote, katika mikono yako yapo mambo yote na yarejea kwako. Fa'atafa ala hadha al-ma'na المفهوم من قوله ربنا قوله ولك الحمد. Kisha akaleta wawi ya atf juu ya hii maana ambayo tumeeleza sahihi ya rabbana, akaongeza Mtume sallam walakal hamd, fatadhammana dhalika ma'na qawli almuwahhid lahu almulku wa lahu alhamdu. Kwa hiyo ikawa yabeba kama yale yaliyomo katika hii dhikr, lahu almulku wa lahu alhamdu, bimaana lahu almulku, ufalme wote ni wake yeye, wa lahu alhamdu, na yeye peke yake ndiye anayestahiki kusifiwa kwa kila sifa njema. Ikawa ni sentensi mbili katika mstari huu mfupi mmoja mnaoona, kwa kuongeza tu herufi ya wao. Kwa hiyo yafaa kusema Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana walakal hamd. وفي صحيح مسلم من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع من الركوع قال: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. Na hii ni dhikri nyingine katika adhkar za i'tidal, ile ya kwanza na nyingine. Allahumma rabbana lakal hamdu, hii tushaeleza. ملء السماوات، قال وقوله ملء السماوات إلى آخره، أي حمدا وصفه وقدره أنه يملأ العالم العلوي والسفلي والفضاء الذي بينهما. Nakuhimidi ewe Mola wangu kwa kila sifa njema, himdi ambayo sifa yake na ukubwa wake na wingi wake ni wenye kujaza ulimwengu wa juu wa mbinguni na ulimwengu wa chini kwenye hii ardhi, na ile nafasi iliyoko baina yake. Fahadha alhamdu bihadhihi as-sifati yamla'u jami'a al-khalqi al-mawjud. Hii himdi kwa sifa hii itakuwa imejaza viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ay hamdan yamla'u ma yakhluquhu ar-rabb tabaraka wa ta'ala ba'da dhalika wa ma yasha'uhu subhanahu. Himdi ambayo itajaza kile atakachokiumba baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala na atakachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna himdi kubwa sana. Wa ala hadha fahamduhu subhanahu malaa kulla mawjudin wa malaa ma sayujad. Ingia hapa ikawa ile himdi anaohimidiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala imejaza kila kilichopo katika viumbe na kila ambacho kitakuja baada ya hapo. Hii ni Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Wa fi sahih Muslim Na nafikiri tulizungumza kuwa hizi adhkar ambazo zimepokelewa mapokezi mbalimbali, mtu aweza kufanya nini? Tanwi' katika ibada yake ya swala. Yani mara nyingine waleta hii, mara nyingine waleta nyingine, lakini huzichanganyi zote kwa pamoja. Fi sahih Muslim من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال، alikuwa Mtume sallam akinyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu husema Rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wal ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. وروى مسلم من حديث عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول اللهم لك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد اللهم طهرني من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الوسخ. وفي رواية إذا رفع ظهره من الركوع. Mtume sallam alikuwa hizi adhkar zote alizozitaja hapa akizileta wakati anaponyanyua maungo yake kutoka katika rukuu. Qawluhu rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du taqaddama bayanu ma'na, tutangulia kutaja maana yake hapo nyuma. Qawluhu ahla ath-thana'i wal majdi ay anta ya Allah ahlun an yuthna 'alayka wa tumajjada لعظمة صفاتك وكمال نعوتك وتوالي نعمك وكثرة آلائك. Ni kama wasema wewe ya Allah wastahiki kusifiwa na kila sifa njema na kutukuzwa kwa utukufu wa sifa zako na ukamilifu wa sifa zako na neema zako zinazofuatana juu ya waja wako na wingi wa neema zako kwa waja wako. Kwa wastahiki peke yako kuhimidiwa kwa kila sifa njema. Wa qawluhu ahaqqu ma qala al-'abdu, ahaqqu ma qala al-'abdu ay inna hadha ath-thanaa 'alayka wat-tamjida huwa ahaqqu shay'in qalahu al-'abdu wa talaffadha bihi. Kama kuna kitu ambacho mja akikitamka ni bora zaidi na kina haki zaidi, basi ni kutamka kumsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa aliposema ahaqu ma qala al-'abdu, maana yake nini? Maana yake huko kukusifu wewe ya Allah na kukutukuza wewe ya Allah ndio kilicho na haki zaidi katika kile alichokitamka mja. Kwa watu watamka mambo mengi, lakini kile kilicho na haki zaidi ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kibora zaidi. فقوله أحق خبر لمبتدأ محذوف تقديره هذا الثناء والتمجيد. سما أحق ni khabara, kuna mubtada hapa lakini haikutajwa. Mubtada ni ile inayoanza pale katika sentence, kisha kuna khabari yake. Kwa sentence huje ikawa na mubtada na khabar. Sasa hapa imekuja habari inayoeleza ile mubtada ambayo mubtada yenyewe haikutajwa, ikakadiriwa hadha athanau wat-tamjidu ahaqqu ma qalahu au ma qala al-abdu, yani huku kukusifu wewe na kukutukuza ndio bora kabisa wa kile alichokitamka mja. Waqad jaat hadhihi aljumla taqriran lihamdihi wa tamjidihi wa thanai alayhi. Hii jumla imekuja katika kubainisha kumhimidi Allah na kumtukuza Allah na kumsifu Allah, walibayani anna dhalika haqqu shay'in nataqa bihi al-'abdu wa afdalu amrin takallama bihi. Kadhalika kubainisha kuwa haya maneno ya kumsifu Allah ndiyo kilichokuwa na haki zaidi katika kile kilichokitamka mja na kibora zaidi ambacho mja atakizungumza katika mazungumzo yake yote.
وقوله وكلنا لك عبد فيه اعتراف بالعبودية وأن ذلك حكم لجميع الناس. Na sote kwako wewe ni waja, watumwa wako. Na hapa ni kukiri kuwa wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, umwabudu Mola wako. Na hii hukumu ni ya watu wote, wa kulluna laka abdun. Fakulluhum mu'abbaduna mudhallaluna lillahi subhanahu. Wote hawa ni watumwa wa Allah, Allah amewadhalilisha chini yake, hakuna anayetoka hapa. Huwa rabbuhum wa khaliquhum la rabba lahum wala khaliqa siwa, yeye ndiye Mola wao mlezi aliyewaumba, hawana mola mlezi yoyote mwingine wala muumbaji yoyote mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wewe ukakataa, tuseme kwa mfano leo tuishi katika asri ya wale au wanaojiita atheists, kuwa eti wao wasema hamna muumbaji, sema hamna muumbaji, lakini wao werevu sana. Kuna vitu vidogo vidogo hivi ukiwaambia wao werevu kweli kweli. Kwa mfano mara nyingi nautoa, muona ile box la tishu hapa, iko hapa, mwaliona nyote. Usilale basi, amka, mwaiona? Nani hapa mjua nani anitengeze? Aniambie. Ambaye wamjua jina lake alitengeza hii aniambie sasa hivi. Umjua Faridi? Umjua? Umjue. Basi hii haikutengezwa na mtu, imekuja tu hapa msikitini mpaka hapa. Si wazimu, sio nifahamu. Kwa kuwa mimi sikumuona alitengeza hii, kwa hakuna alitengeza, na kuna mtu yamjua? Hakuna mtu yamjua. Sasa ule ujinga wa hawa watu umepita mipaka. Ikiwa mtu hapa sasa hivi hawezi kukubali boksi tu hili, boksi tu la makaratasi tu kufuta jasho haya, hawezi kukubali mtu kwa hiki kitu hakina mwenye kukitengeza na hamjui mwenyewe, hajamuona hata hajui yuko wapi. Hiyo kampuni iliyotengeza hivyo ukiulizwa sasa hivi hujui hata iko wapi, lakini wajua hii kuna mahali, kuna factory imetengenezwa mpaka ikafika hapa. Sasa ikiwa hiki huwezi kukubali, wewe unataka mimi nikubali mbingu na ardhi? Yani wewe huoni, wewe ukitembea mbingu huoni miti, huoni ardhi, huoni mito, hujioni. Wa fi anfusikum, wa fi anfusikum afala tubsirun. Nafsi yako tu wewe mwenyewe jiangalie. Yani umekuja tu hivi hivi, hakuna yule aliyekuleta hapa, sio? Sasa ukiwauliza wao hivyo hawajui wajibu nini, wallahi hawana jawabu. Utamwona nshika simu hivi alichokora chokora, wamjua alitengeza simu wewe? Sijui, lakini mwerevu wajua, ana akili akatengeza paka hiyo simu, si ndio? Wamjua? Simjui. Kwa hivyo hiyo haikutengezwa na mtu, haitengezwa na mtu. Sasa ikiwa wewe wakataa simu kuwa haikuja yenyewe sudfa, wataka kutukinaisha sisi tuamini kuwa mbingu na ardhi na mito na simba na nyati na nini na vituko vyote hivi unavyoviona wewe vya ajabu, vitu vyote vya ajabu hivyo viona vimekuja vyenyewe hivi hivi tu. Subhanallah, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Haiwezekani bwana. Labda utuambie unajiumba mwenyewe, kisha utuambie kabla ya kujiumba ulikuwa wapi. Maswali mengi ambayo huwezi kujijibu. Kwa wewe upende usipende, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Si afadhali ukubali tu? Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Upende usipende, uko chini ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, huwezi kutoka nje ile. Na kama kweli hakuna anayepeleka ulimwengu, basi usiwe mgonjwa, basi usife. Sema mimi naamini hakuna anayepeleka ulimwengu, kwa hivyo mimi nataka niwe hivi niwe vile. Wewe mwenyewe huwezi kucontrol jambo hilo. Wallahi wangelikuwa na uwezo hawa wangemaliza watu wote kwa tamaa walizonazo za dunia. Lakini subhanallah, waweza kusema akili za watu zimekwenda wapi, Sheikh?
Na hawa ndio wachukuliwa ni watu wameendelea. Alafu propaganda wanazozitumia namna ya kufanya watu wakakinai kuwa wao ni werevu. Subhanallah, hizi media wanazozitumia. Kuna yule mmoja maarufu sana ambaye ndio alikuwa ameshikilia bendera ya ilhad katika ulimwengu, kile kijomba kilikufa kile chatembea kwenye machera, ile kilevi cha nyusha pombe na kijiko, Edkins sijui nini Edkins, kitu kama hivyo jina hili. Alikuwa yuko juu ya machera hivi, yeye mwenyewe kama katika hivi, sijui mwamjua nyinyi, nasahau jina lake. Huyu waliweza kuchora taswira katika ulimwengu kuwa ni the most intelligent human being, sio mafahamu, na watu wakakinai yule ni intelligent, mlete hapo tushindane mimi naye mtihani. Hakuna lolote wallahi. Wako watu ambao ni wanasayansi, mambo mengi alizungumza kijinga jinga yale, wakamrudi mzee, haiwezekani kwa hivi. Ati huyu ndiye alileta uvumbuzi wa watu wametokea wapi, akaleta mpya yeye theory yake ya the black hole, ati kuna tundu nyeusi hiyo. Hiyo tundu nyeusi hiyo ndio watu wote wanatoka huko. Hiyo tundu nyeusi tumkubali iko hiyo tundu nyeusi, watu wote watoka huko. Nani aliitengeza hiyo tundu? Alafu waleta kwenye media ati watu ambao ni mashuhuri katika hizi media na nini, apigiwa simu kisha jamaa wasema I'm talking to the most intelligent human being in the world na nini, basi watu oh intelligent huyu. Kijizuka tu hiki chadanganya watu wengi kabisa, ati kwa hakuna muumba, na watu wakakubali bwana yule jamaa mwerevu physician. Kuna wanjao walimwa physics hapa paka kwa machizi wengine. Sisi tunsomeshwa na mwalimu azungumza na ukuta, wallahi andika notes, angalia hata siku moja kwenye kitabu, mbona huyu hakuwekwa? Si tuwaona wangapi? Na nyinyi kila mtu mwajua, wengi wasoma shule, watu wana akili zao wasomesha. Mumpima akili za watu lini mkajua huyu ulimwengu mzima ndio mwerevu? Mshapima watu akili zao? Wallahi kuna vijana, kwa mfano wale vijana ambao wamehifadhi Qur'ani kwa namba zake, mpaka ukimfungulia sijui peji ngapi wajua aya gani yasimama hapo. Mbona hawa hawakuwekwa kwa ndio most intelligent? Mtajie aya yote akwambia hii iko sura fulani namba fulani, na kama kompyuta vile. Sasa hiyo nsahali. Na wale waliohifadhi ummahat za hadith ambao nyinyi mwaona kila siku maklip, kama yule kijana mmoja kipofu, hadithi yoyote akiulizwa yuijua, yuisoma vile vile ilivyo katika kitabu, si Bukhari si Muslim. Mbona hawa hawakuwekwa kwa ndio most intelligent? Na akili zao zaweza kukamata vitu. Yule akapewa mwaka mzima ahifadhi hadithi Jibril, hawezi mwaka mzima hawezi kuhifadhi. Alhasil ikhwa, wewe penda, wewe kataa, pinga, unga mkono, hutoki nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi yeye ndiye atakupeleka. Akitaka uwe mgonjwa utakuwa mgonjwa, akitaka uwe maskini utakuwa maskini, akitaka uwe tajiri utakuwa tajiri. Ni yeye ndiye anayeamua. Na wengi katika hao walioingia katika ilhad, ukiwaangalia asli yao ni kuwa hawakuridhia ile hali yao Allah aliyowajalia katika ulimwengu. Yani hasomi nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Wengi utaona sema kama kungelikuwa na muumba ingelikuwa sote tuko sawa. Tuwe sawa vipi? Tungeishi vipi tungekuwa sawa hapo ulimwenguni? Alafu nani aliyekuambia wewe ukiwa maskini kuondhulumiwa na yule aliyekuwa tajiri yule ampendelewa? Nani aliyekuambia hivyo? Kuna vitu vingapi ambavyo wewe maskini unavyo yule tajiri hana, na vingapi yule tajiri anavyo wewe huna? Allah subhanahu wa ta'ala hakamun adlun subhanahu wa ta'ala. Sijuzi mmesikia kuna mmoja sijui imamu aritadi, naona clip ya sambazwa, msikia sio? Yatumwa ati imamu wa msikiti aritadi. Wajua shida, kuna watu huwa waishi katika sehemu maskini, watu hawajui Uislamu vizuri. Sasa akionekana angalau yeye itamka tamka suratul Fatiha, basi afadhali wewe uwe imamu, lakini hajui lolote katika dini. Katika mazungumzo mimi nimemsikia pale azungumza, asema maisha gani bana, taabu tu kwa Muislamu, taabu tu, shida nyingi.
Unaona kitu gani kinampeleka kwenye kufuru? Kwa sababu ya dunia. Hii dunia ndio imempeleka yeye kwenye kufuru. Yani yeye afikiria kuwa mimi kuuamini Uislamu na kuufuata Uislamu ni kama vipi nitakubali kuna yule ambaye ametugawanya sisi katika hali kama hizi, mmoja tajiri, mmoja maskini, mmoja aweza, mmoja hawezi hivyo. Akhi, huu ni kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake. Lau kama ingelikuwa kwa mfano sote sisi matajiri, mfereji ule wako ukianguka nyumbani utakaa hivyo fungua domo tu, huna mtu wa kukutengezea. Mfano tu mfereji tu ukaribika chooni, we huogi we na pesa zako huogi. Kwa nini? Maji yote yamwagika, hatengeza mfereji, nitampata wapi fundi? Ukimuita mwenzako, wewe wanidharau mimi, unifanye mimi nitengeze mfereji mimi, eh? Ungeishi vipi nyinyi? Lakini Allah kwa uadilifu wake akafanya hivi. Huyu afaidika kwa huyu na hiki, na huyu afaidika kwa huyu, kwa hikma kubwa sana kajali. Lakini ni wangapi ambao wazingatia haya? Kiufupi, sote ni watumwa wa Allah. Kubali kuwa mtumwa wa Allah, kheri kwako, kwa sababu ukikimbia utumwa ule, kuwa hutaki kuwa mtumwa wa Allah, wale ibadullahi wale khawas waumini wale, basi bado pia hutoki kuwa wewe nani? Ni mtumwa wa Allah, kuwa ni mja wake. Alafu sasa kitu kibaya zaidi sasa, wawa wewe ni mtumwa wa shahawat na shetani, yabidi uwe huko umfuata shetani na hawa. Wa qawluhu la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Na maneno mara nyingi sisi tunasema katika swala na nje baada ya swala, lakini ni maneno mazito sana. Lau kama mtu angelikuwa azingatia, yangempa utulivu mkubwa sana wa moyo. Na hizi adhkar ukielewa maana yake, wallahi ukizisoma ule utulivu wa moyo ajabu sana. Tizama hili neno la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Pengine labda lishakupitia mara nyingi, lakini hujakaa ukazingatia kwani maana yake nini, uzito wake nini. Sikiliza, asema fihi li'tiraf bitafarrud Allah ta'ala bil'ata'i wal man'. Hapa kuna kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kutoa na kuzuia. Walqabd walbast, hukunja akakunjua. Walkhafdh warraf', ndiye anayemnyanyua anayemtaka na humshukisha chini anayemtaka. Yakhfidhu man yasha, humshukisha chini anayemtaka. Wayarfa'u man yasha, na humnyanyua anayemtaka. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair. La sharika lahu fi shay'in min dhalika. Allah hana mshirika na yeye katika chochote katika hivi. Usiende mbio bwana, tutamwangusha yule. Wewe mwangushe nani? Binadamu wewe. Hata ukamfanyia mtu propaganda gani pia, na nguvu mlizopewa za kufanya vitimbi, huwezi kumwangusha yule ambaye Allah ataka kumnyanyua. Kwani wamezungumza mangapi kuhusu Mtume Muhammad sallam? Na kila siku wazungumza. Kuna siku watu kusema sasa hakubaliki tena. Ha. Na kila mkisema ndio mwazidi kuwafanya watu wamskwani huyu nani, mbona wakoroga kichwa hivi? Akija akisoma, kumbe ni huyu. Kaeni nyinyi na matusi yenu, sisi tumfuata. Angalia kama wiki mbili tatu zilizopita, katika moja wa idhaa za istikhbarat, maal asaf ni idhaa ya mamlaka, walikuwa wazungumza kuhusu magaidi na makundi ya ugaidi. Makundi ya ugaidi. Katika yale makundi walioyataja na vigawanyo, wakataja katika magaidi kina Juhaiman, wale walivamia Masjid al-Haram wakaua watu na nini. Wakasema na hawa shekhe wao ni Albani. Anazungumza wakanasibisha wale na Sheikh Al-Albani, yani hii ni tayari ahlul hadith na nini, na hao shekhe wao ni Albani. Albani na ugaidi. Basi wao walichukulia ni neno tu nilizungumza hivi, lakini Allahu a'lam ndani yao nani aliyepeleka mpaka wataji jina la Sheikh Al-Albani katika wale. Mtu ambaye ashafariki ashaondoka duniani. Subhanallah, wallahi baada ya hapo huko huko khutba ngapi zimetolewa katika kumweleza Sheikh Al-Albani nani? Vitabu vingapi leo viandikwa katika kumweleza Sheikh Al-Albani nani? Bali katika channel ngapi za huko huko zikaanza kuwarudi wale kwa yale waliyosema. Kama ni hivyo hata Sheikh Islam basi ataingia kwenye ugaidi, manake hawa khawarij watumia maneno yake makosa kabisa. Bali al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah mara ngapi khawarij watumia maneno yake sivyo kabisa. Alhasil ikawa sababu mpaka leo ndio watu wengine wauliza mbona watu wamzungumza sana Albani sahihi? Ni kwa sababu yale maneno yaliyozungumzwa kule nyuma. Fa subhanallah, Allah akitaka kunyanyua jina la mja wake husababisha vijinga vijinga kama hivi vijinga vikazungumza, Allah akanyanyua mja wake jina lake. Kwani mara ngapi? Si hawa jamaa walikuwa wakisema wale jichungeni na wao, wale jichungeni na kila ukisema jichungeni na wao na watu watega masikio, kwani wasema nini hawa? Wasema nini hawa? Kuna mmoja hizbi muovu sana, amwona jamaa asikiliza mmoja katika mashaikh wa sunna, amwambia hawa jichunge na wao watu wabaya sana, na alikuwa sahibi yake kazini. Yule bwana asema mimi nikakaa nikaanza kuwasikiliza ubaya wao nini, kwani hao nyi hamjui ndio mtufanyia kazi. Asikiliza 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 asikiliza, baada ya sema kama mwezi nafuatiliza makini, nikamwita yule sahibi yangu kazini, njoo, antum mubtadi'a, nyinyi ndio watu wa bid'a, nyinyi warongo wakubwa kueneza propaganda za uongo kabisa, watu walingania katika sunna, nyinyi ndio watu wa bid'a. Kwa hivyo huwezi kujua Allah aweza kujalia katika wewe kusema vibaya pale pale ndani akamnyanyua mja wake. Kwa usifikirie ati ukifanyia propaganda mkisema maneno mabaya ati ndio mwamwangusha mtu. Huwezi wewe mwanadamu, huwezi. Huwezi kabisa. Wewe huwezi kuwashinda. Makuraish walikuwa wakikaa masokoni bwana. Abu Lahab amfuata nyuma Mtume sallam. Mtume sallam alingania katika haki, asema la tusaddiqu hadha ibn akhi kadhab, mimi nawaambia ammi yake mimi huyu mtoto ndugu yangu kadhab, msimsadikishe. Wallahi wewe wafikiria atakuwa vipi Mtume sallam yatembea yualingania watu, mtu yuko nyuma yake apiga kelele kama chizi. Abu Lahab yuko nyuma kama mwenda wazimu apiga kelele, msimsadikishe huyu. Na wale watu wakisema kweli huyu si nani huyu? Ammi yake. Ikiwa ammi yake asema huyu ni mrongo, itakuwa mvipi? Yeye ndio yomjua zaidi. Unaona ile picha yeye anataka kuileta ni picha hiyo. Huu ni ammi yake, na ammi yake amemkataa, nani mwingine atamkubali? Na ndio utaona mpaka leo hata makhurafi pia usema hivyo hivyo. Wakwambia huu Muhammad Abdul Wahhab babake mwenyewe alimkataa. Alikataliwa Ibrahim na babake Muhammad Abdul Wahhab. Ibrahim alayhi salam babake alimkataa. Itakuja Muhammad Abdul Wahhab, na sijui kweli, mimi nasikia wao tu wasema kwa rongo hawa. Wana picha mpaka Muhammad Abdul Wahhab. Jua ukitaka kusema urongo pia kidogo pima. Pima jamaa, salala. Ikipimwa wajua tarehe saa nyingine mfanya mtu mrongo. Ikipimwa picha imvumbuliwa lini? Yani kama karne hivi zishapita Muhammad Abdul Wahhab ashafariki, ndio kamera zavumbuliwa, kisha wao wana picha yake. Yani mambo kama haya jamani, uongo tu. Lakini hivyo mnavyofanya Allah amekadiria wako watu wafanye hivi, kisha akamnyanyua mja wake juu subhanahu wa ta'ala. قال فما يكتبه سبحانه لعبده من خير ونعمة أو بلاء ونقمة فلا راد له ولا مانع لوقوعه. Maneno makubwa sana. Kile anachokikadiria Allah na kukiandika juu ya mja wake katika kheri au neema au balaa, tabu atakayoipata, hakuna anayeweza kuizuia isiwe kama anavyotaka Allah. Wallahi hakuna anayeweza kuizuia. Kama ni hivyo, wagonjwa wote hospitali wangepoa wote. Hakuna mtu ataka mgonjwa wake ataabike na maradhi.
Lakini tuenda hospitali, madawa yote unaofikiria yale maradhi mtu aweza kupewa na yasimsaidie chochote. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Kwa umma mzima kukusanyika wote wakushughulikia wewe ili wakunufaishe na jambo, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kile ambacho Allah yataka. Kadhalika upande wa pili wakakusanyika wote ala an yadhurruka bishay'in, ili wakudhuru wewe na chochote, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah ashakuandikia. Hii ni aqida ambayo watakana uishi nao Muislamu. Kijana mdogo Ibn Abbas, Allah Mtume sallama amwambia inni uallimuka kalimat ihfadhillah yahfadhka, mpaka akafikia kumwambia maneno. Kwa hivyo ilikuwa ni itikadi kuanzia vijana wa kisahaba wadogo wanayo katika nyoyo zao. Leo waweza kumwona mtu mzima pia itikadi bado hana, ana wasiwasi wa maisha kweli kweli, aogopa mtu kuweza kunipata na madhara au aogopa kumfanyia kwa sababu kuna manfaa yopata. Wama yamna'uhu subhanahu min 'abdi min alkhairi wan-ni'mati au albala'i wan-niqma fala sabila liwuqu'ihi. Na Allah akizuia, iwe ni neema ameizuia ama jambo baya la madhara amelizuia lisimpate mja wake, hakuna anaweza kulifikisha kabisa. Kama qala ta'ala wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikugusa na madhara, wallahi hakuna anayekuondolea isipokuwa yeye. Sasa ikiwa ni yeye peke yake ndiye anayeniondolea, kwa nini niende kwa mwingine asiyekuwa Allah? Huyo asiyekuwa Allah aweza kunifanyia nini mimi? Ati nenda pale lile kaburi ukamlilie yule bwana, atakufanyia hivi, atakufanyia vile. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Tena wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Na Allah akikutakia khairi, basi waache waende mbio mpaka wachoke. Hakuna anayeweza kuirudisha khairi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia wewe. Bas hirizi sijui vituko gani, sijui nini nini kuishi na wasiwasi. Kuna watu wengine akimwona ndege fulani, yule nuksi kweli, yule ndege ankufanyaje maskini? Ndege atafuta riziki yake, hata habari na wewe hana. Lakini kuna watu wako hivyo waishi na tabu katika maisha yao, kwa sababu hili jambo ni kama halijaingia katika nyoyo zao. Qala وكما قال سبحانه ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. فهو سبحانه المتفرد بالعطاء والمنع. الله ni peke yake katika kutoa na kuzuia. وإذا أعطى سبحانه لم يطق أحد منع من أعطاه، وإذا منع لم يطق أحد إعطاء من منعه. Allah akimpa mja wake hakuna anayeweza kumzuilia tena, hutoa subhanahu wa ta'ala. Yadullahi mal'a la tughidhuha nafaqa sahabu al-layli wan-nahar. Mikono ya Allah imejaa, haiishi kwa kutoa tena, mkarimu anayetoa usiku na mchana, atoa tu. Wewe ushafikiria ametoa vingapi kutoka umbe mbingu na ardhi? Alam tara kam anfaqa, Mtume sana asema mundhu khalaqa as-samawati wal ard, ametoa vingapi? Leo tutapiga kelele samaki baharini, ushaona hata siku moja wankusha. Wewe wafikiria waliwa wangapi, tani ngapi zaliwa kwa siku na binadamu? Yastahlikun, jamaa ula mbuzi uchinjwa wangapi kila siku? Ushasikia mbuzi wameisha jamani, hakuna tena. Ushasikia hiyo? Kila siku ukienda bucha wapata nyama ya ng'ombe, nyama mbuzi. Hamuangalie ng'ombe iwazaa mara ngapi kwa mwaka, kwa miaka. Lakini ukienda bucha, chagua nyama unayoitaka, Allah ashaleta riziki yake basi. Wewe wala tufikiri. Kuna mijitu ula tu hataifikiri, taka nyama choma. Nyama choma wala hafikiri yeye, wala tu. Kuna hii miji kufari levi jitu levi lala tu kal an'am. Yeye wala tu hazingatii chochote, hata zimgoti kwenye kichwa chake, wala tu.
La, wallahi alazim ni jambo la ajabu sana lau kama utaketi chini uzingatie. Subhana rabbak, na vile unavyokwenda huu ulimwengu na mpangilio wa ajabu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi anastahiki kila sifa njema subhanahu wa ta'ala. Qala wa idha mana'a lam yutiq ahadun i'ta'a man mana'ahu, na Allah akizuia hata ufanye nini, basi takufanyia hivi, basi tafanya hivi, basi tafanya vile, yuko vile vile tu. Ikiwa mtu kwa mfano ni mgonjwa, na hii mshaiona, mtu enda mbio, pengine labda asafirishwe, aende akatibiwe nchi gani, arudishwe huku, apelekwe kule, lakini Allah hajataka. Huwezi wewe kumpa ile afya, Allah hajataka, sababu yeye ndiye mwenye kutoa, ndiye mwenye kuzuia. Hili lazima liwe katika akili yako. وقوله ولا ينفع ذا الجد منك الجد، أي لا ينفع عنده ولا يخلص من عذابه ولا يدني من كرامته جدود بني آدم، أي حظوظهم من الملك والرئاسة والغنى وطيب العيش وغير ذلك، وإنما ينفعهم عنده التقرب إليه بطاعته وإيثار مرضاته. Haikunufaishi chochote mbele ya Allah, wala haikuokoi na adhabu ya Allah, wala haikukaribishi wewe na kukirimiwa na Allah na kutiwa peponi sehemu yako ulionao katika dunia. Maana ikiwa wewe hapa ni kiongozi duniani, Allah amekufungulia katika dunia, ni tajiri mkubwa, hakuna mfano wako. Usione hiyo itakufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haikufai chochote mbele ya Allah, haikukaribishi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala kukuweka mbali na adhabu ya Allah, isipokuwa amali njema utakayojiandaa nayo. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u adh-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Kwa si mali zenu wala watoto wenu wala vyeo vyenu haviwafai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule alijiandaa kwa amali njema akaamini na kufanya mema, huyo Allah atamrehemu, si kwa kuwa amali yake imefikia hali yaweza kuingia peponi. Amali yako nini bwana? Kwa rehma zake, na rehma zake utazipata kwa kufanya nini? Amal. Fanya amal, Allah atakurehemu. Akikurehemu atakuingiza katika pepo yake. Usifikirie kule kama wewe hapa ni kiongozi una mabodyguard sijui ukitembea wewe ajifurisha na nini. Usifikirie mbele ya Allah kutakuwa hivyo. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kitakacho kusaidia ni amali yako biidhnillahi ta'ala. Allah akikurehemu basi inshallah, akikurehemu atakutia katika rehema yake, akutie peponi. Na hili pia muhimu sana lieleweke. Wala yanfa'u dhal jadd, haimnufaishi yule mwenye ukubwa, mwenye uwezo hapa duniani, mwenye riasa, haimnufaishi yeye chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kile cheo chake. Hapa duniani waweza kusema bana wasta wasta bana, utaingia hapo wasta. Kule hakuna kitu kama hicho. Kule ni amali yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Hadithi inayofuata tutaimalizia alafu tusonge na huko mbele biidhnillah. Wakati umesonga sana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.